Haleluya. Nimemaliza shangazi.
Amina, asante, shukran sana The Angry Black Guy, nashukuru pia, lakini ndo hivyo utanisamehe leo kidogo, nataka nihakikishe tunapata michango ya kutosha. Sasa nimkaribishe Celestine Simba, karibu, alafu baada ya hapo tutakuja kwa Sama.
Asante, asante shangazi, habari za usiku.
Salama tu, karibu sana.
Asante sana. Maandamano ni haki ya kikatiba, tusijitetee bali tujipange kutekeleza. Sabasaba. Na mimi kauli mbiu yangu nasema zima zote washa Sabasaba.
Safi sana.
Kitu kimoja shangazi, nitaka nichangie, utusaidie wachangiaji, tujielekeze kwenye mada, maanake tunatawanyika mno, tunatawanyika mpaka sababu ya kusema kwamba hichi hapa tuko kwenye kuhamasisha, kufanikisha. Sasa tukianza historia ya TANU Afro Shirazi Party na nini, tunakula muda wa bure. Na hizo historia kwa kipindi hiki, kwa siku hizi chache zilizobaki, kwa masaa niseme, kwa masaa haya machache yaliyobaki, hizo historia hazitusaidii chochote. Tunachotaka kuhamasisha, tupate wingi wa watu, tuwape watu moyo wa kwenda kushiriki maandamano, waandamane, sio kupeana historia za nani alienda wapi, nani akafanya nini. Nilikuwa nafikiri hiyo. Lakini kitu kingine nitaka kuongea hapa, najua kuna wasikilizaji wengi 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 wengi. Nilikuwa nasema kwamba kuna watu wengi wamejitokeza, ndo kama hao wakina Mwandambo, wakina Mwandambo wanatoka wanaongea ujinga. Mwandambo tunajua yule ana tatizo la kisaikolojia, kwa sababu alivyokamatwa, alichofanyiwa hawezi kusema hadharani, ila sisi tunajua Malinda hana. Lazima tuongee kwa lugha ambayo yeye mwenyewe ataipenda kuisikia. Sisi Mwandambo, hapo unaponisikiliza ujue Malinda una, na sisi tunajua hivyo, na ndio maana sasa huna ujasiri wa kuongea chochote cha maana, unaongea tu ujinga ujinga. Mi najua Mwandambo ananisikia. Kwa hiyo huu ujumbe wa kwako peke yako Mwandambo na wenzako wote. Kwa hiyo kwa sababu nimemsikia anasema hao watu
Celestine mi ndo simsikii au
Hata mimi simsikii shangazi.
Celestine ni kama umepotea. Ah, okay, umerudi.
Mimi nawasikia.
Ehe. Okay, umerudi, endelea, endelea.
Mimi nawasikia.
Ndiyo, endelea, endelea.
Okay.
Ulikuwa unasema Mwandambo alikuwa anasemaje?
Mwandambo anasema watu wasitoke kuandamana, hao walioko nje wanaohamasisha maandamano ndio waje kuandamana, sio wawahamasishe watu na nini. Ndio na mimi namwambia Mwandambo hana ujasiri wa kusema hayo maneno. Hayo maneno anasema kwa sababu amelazimishwa kuyasema. Asipoyasema watatoa siri zake, kwa sababu na sisi tunajua alienda malinda yote aliyaacha huko walikompeleka. Kwa hiyo atuache na maandamano yetu. Kama yeye amesha compromise aendelee kivyake vyake. Lakini pili, nilikuwa nataka niongee na wanawake wote wanaonisikia na wale ambao tuko hapa tunaweza tukawafikia wanawake wengi, tuwafikishie. Maandamano ya Sabasaba ni ya kwetu. Sisi ndio tumefiwa, tumepoteza waume, tumepoteza watoto. Wababa sawa na wao wamefiwa na marafiki na nini na nini, lakini uchungu wa mama, uchungu wa mtoto, uchungu wa nini anaujua mama. Baba leo anaweza akaenda akatundika mimba sehemu nyingine akapata mtoto hata katika umri wake wa miaka 50, miaka 65. Sisi wanawake ukishakoma ndio umekoma. Kwa hiyo mtoto akimuondoa huna tena mwingine wa kumpata. So wanawake wenzangu, tusikubali kumaliza msiba kabla hatujazika. Haya maandamano ni ya kwetu. Lazima tutoke kwa uchungu wote, tukiwa tumejifunga vitenge tumboni, tukienda tukilia, tukiitia, tukapiga mbiu ile ya kilio kuhamasishana kwamba tunataka watoto wetu waliotekwa warudishwe, waliouawa tunataka miili yetu tuzike, tumalize misiba kwa kulingana na mila na desturi zetu. Tusijitenge pembeni tukasema haya maandamano ni ya Gen Z au labda haya maandamano ni ya kwetu sisi wanawake. Sisi ndio watoto wetu wameuawa, sisi wameuawa waume zetu, sisi wameuawa wadogo zetu, sisi wameua kila kitu. Tumebaki wajane, tumeachiwa vijukuu wengine, manake watoto wetu wameuawa, tumeachiwa wajukuu. Kwa hiyo wanawake, naomba tuya siku ya kwenda kudai miili yetu na tutoke na mabango yetu. Samia, tupatie miili, tunataka kumaliza msiba huu. Msiba hauishi mpaka tuzike. Kwa hiyo kama wanategemea, wamepanga, wameweka maaskari kwenye njia panda na nini, watawaweka mpaka wakatakapotupatia, hata kama ni mifupa, watupatie mifupa tukazike, ili tumalize misiba kulingana na mila na desturi zetu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwahamasishe wanawake wote mnaonisikia na wale ambao wanaweza kufikiwa na sauti hii na kuwafikishia wengine, naomba tuhamasishane, tusibake nyuma, tutangulie mbele. Haya maandamano ni ya kwetu kweli kweli, na hakuna cha kutuogopesha, hakuna cha kututisha, kwa sababu tunachoenda kukidai ni haki yetu. Wao wamesema wameua watu 518 kwa wao walivyosema, lakini wanakiri kwamba kuna miili haijapatikana. Sasa yule mama tunajua, yule mama aliyokutwa mochwari, yule mama hakuwa ameandamana, yule mama alikuwa nyumbani kwake, yule mama alipigwa risasi, angekufa angepotea, na yeye naye angekuwa amepotea kwa sababu za kimapenzi na nini. Hatuwezi kukubali kudhalilishwa kwa marehemu, manake marehemu wanaendelea kudhalilishwa chini ya utawala huu. Hatutakubali marehemu hata akiwa mwizi, akiwa nani, lakini huwa anazikwa kwa heshima kwa sababu yeye ni mwanadamu, hatupwi kama mbwa. So tutaenda kudai miili ya wapendwa wetu tukiwa tumejifunga vitenge, kanga viunoni, tukiongoza haya maandamano. Sisi wanawake ndio tunapaswa tuyaongoze haya maandamano. Lakini kitu kingine nilikuwa nataka kusema kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunaiacha hofu nyumbani. Tujipange kuandaa.
Naona nimempoteza tena Celestine, sijui ni mimi.
Kapotea, simsikii kabisa hata mimi.
Yes.
Naona na shida. Haya, Celestine umerudi tena.
Mimi nawasikia.
Okay, endelea sasa.
Ya, nilikuwa nasema pia tujipange kwenda kwenye maandamano kwa staili watakayotupeleka. Tusiende kwenye maandamano kama maharusi. Kwa staili watakayotupeleka ndio hiyo hiyo sisi tutaandamana. Wakitupeleka kwa staili ya amani tutaandamana kwa amani. Lakini wakitupeleka kwa staili ya vurugu, wao wanapenda kuita vurugu, wakati watu tumepanga kuandamana, tutaenda kwa vurugu. Kwa hiyo watakavyokuja ndivyo tutakavyowajibu. Hiyo naomba tujipange haswa. Tujipange haswa kwamba lazima tusiende kizembe, twende kulingana na watakavyo ni, lakini lazima tujipange kwa sababu wao wameshatuonyesha ishara. Hayo magari yanayopaki kwenye kila njia,
Naona kuna shida Celestine, ni kama umepotea Celestine tena.
inakuwaje mimi nakusikia alafu Nyinyi wengine
Yeah.
ya mimi itakuwa nashambuliwa.
Endelea.
Ya ndo nasema shangazi, itakuwa nashambuliwa kwa sababu akaunti yangu ilishashushwa na X. Nikalalamika na nini, wakaniambia sijui ondoa posti, posti yenyewe ilikuwa ya kawaida tu na nini. Ikabidi niwe mpole niondoe posti ili nirudi. So najua itakuwa tu nafuatiliwa kuhakikisha sisikiki. Sijui bado nasikika.
Ni kweli. Unasikika, unasikika. Endelea, endelea.
Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuhamasisha hivyo tu kwamba lazima tujipange. Tujipange kwa maana ya maandamano, tujipange kwa jinsi watakavyokuja, tujue kwamba hawa wameshaogopa sana. Yaani hii tendo la kuweka maaskari sijui kila njia panda, sijui wameshaogopa sana. Wao walishakuwa na utaratibu kwamba Watanzania ni waoga. Sasa picha ile wao wanafikiri kwamba mauaji ya Oktoba ndiyo yataturudisha nyuma. Wajue kwamba mauaji ya Oktoba ndiyo yametuongezea nguvu, kwa sababu tuna hasira, tuna uchungu, tuna huzuni, tuna roho ya kisasi. Kwa hiyo ni kama ukienda kukanyaga kifaranga cha kuku ndivyo utakavyokutana na mama kuku. Kwa hiyo wasizani sisi ni wapole na wasizani kuweka hayo sijui mafarasi, mambwa, manini kwenye njia panda nini, tutaogopa. Hatuogopi. Yetu watupatie madai yetu, tunataka katiba mpya, lakini tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka uwajibikaji wa mauaji, walioua wawajibishwe. Wakifanya hivyo tunakwenda sawa, lakini vinginevyo haijaisha mpaka iishe. Wanataka kila siku wanazungumza tunataka nchi ya amani.
Okay, Celestine tumesikia mpaka hapo wanataka nchi ya amani, wanadai kwamba wanataka nchi ya amani. Kama unanisikia si tukusikie. Naona kama safari hii kurudi inakuwa ni shida kidogo.
Basi shangazi,
Celestine, yeah, okay.
na
Umerudi. Ehe.
naomba niishie tu hapo, manake naona na kwangu. Basi hapa mchangiaji mwingine.
Pole sana.
Asante.
Sawa, shukran sana, asante, asante Celestine, na nimefurahi sana hii engo yako ambao umeiweka kuhusiana na kwamba maandamano haya ni ya wanawake. Kwa kweli kama ilivyokuwa katika conflict situation zote, wanawake huwa ndo wanakuwa ni wahanga wakubwa sana. Sasa mara nyingi kwa sababu bahati mbaya wahanga tu wanaangalia tu kwamba waliopoteza maisha, walioumizwa, waliotekwa, waliofanya nini, hawaangalii ile ambayo umeiongelea kama vile ni aina fulani ya mzigo kuongezeka. Wanawake wote pia kuunga mkono haya maandamano. Shukran sana Celestine, nashukuru sana kwa mchango wako mzuri na karibu tena na tena. Nije kwako sasa Mjahid aka Mula Omar, alafu Sama. Baada ya Sama atafuatwa Mlelo, alafu Ninja. Mjahidi, karibu.
Asante da Maria, hujambo?
Mie si jambo, hofu na mashaka kwako tu.
Amina, mshukuru Allah. Unaendeleaje na hali yako?
Ah, niko poa kabisa, asante sana.
Da Maria, shukran. Leo nimepambana sana kubaki hapa kama nasikika. Kwa kweli sijajua leo space ikoje kwa upande wetu binafsi, kwa sababu kila nikiomba mic unanipa, najikuta nimetoka, sisikii sauti, kila nikiingia hawataki, sijui ni nini, sijui ni utaratibu ya hii space wenyewe, mtandao wa X Laondo manyang'ao wanaendelea kupambana na sisi hapa na
Wanapambana na sisi, haina shida lakini karibu.
mi nashukuru sana na kwa sababu nimeomba maiki mapema sana, lakini wallahi nikwambie, kila nikiomba maiki ukinipa wananitoa na afu space siioni, narudi tena. Kwa hiyo mi kabla sijapata tena mshtuko wowote hapa kutolewa, Kwanza Damaria, mimi nakuombea dua na sasa hivi nawaombea dua wewe na kaka Mshabaha. Dada Maria, Allah wajalie afya njema. Dada Maria, Allah walinde na shari za wanadamu, shari zinazoonekana na shari zisizoonekana. Dada Maria, Allah ajalie umri mrefu wenye kheri na ninyi na baraka tele. Dada Maria, Allah waeke na pia kuja kuona mabadiliko ya taifa letu mkiwa mwenye afya njema na siku hiyo mkiwa meno yenu kamili kufurahia siku ya kunywa supu ya kuku wa Kenya. Dada Maria, supu ya kuku na tufurahie kunywa pamoja siku hiyo inshallah.
Sana. Inshallah, amina. Asante sana. Asante Mjahidi, na Mungu akubariki na akulinde sana, akulinde mno kwa hawa wapumbavu.
Asante na
Mungu akulinde sana.
shukran sana Damaria, na mimi nataka nijikite zaidi ya maandamano yetu. Hii ni haki kikatiba, tusijitetee bali tujipange kutekeleza Sabasaba. Na mi niseme kitu kimoja tu dada Maria, kuwa kwanza hii harakati ni ngumu na ni hatari sana, lakini kwa kweli kila mtu kashatambua jinsi gani ya utawala haramu, ukatili wao na ubaya wao. Kwenye mikutano ya Chadema siku mbili tatu za nyuma tu, nadhani mliposti sana gari la watekaji la wale wauaji walioshika bunduki pincha ya tarehe 29 Oktoba 2025, na hata Aisha akawazungumzia wanafuatilia katika mikutano yao, lakini mwisho wa siku wamefanikisha kumuua dereva wake, na hili halihitaji tochi. Hii wamemuua dereva wake kumpa mfano kwa huyu aliyekuendesha, tumemuua kwa mazingira haya, lakini na wewe utafuatia. Sasa mimi nataka niseme kitu tu katika ile hongo ya pesa ambayo alizungumza Katambi kwa wananunua taarifa. Cha kwanza wakanunua taarifa ya kununua wafanyakazi wote wa ile loji ambao kafikia dereva wake Kaka Heche, na wakafanikisha tukio lao na kila kitu. Ndio wakaona sasa hivi blanda blanda zimekuwa nyingi sana, na hii nchi ni ngumu sana na ni hatari. Leo tunatoa taarifa ya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, zaidi ya miezi miwili nyuma au mwezi mmoja na nusu, lakini chama hichi kimeshindwa kutoa kauli kwa wananchi kusapoti haya maandamano. Ndio muone kuna ugumu wa hili taifa, kwa hata tunapoitisha maandamano kitaifa, lakini kuna wanasiasa hawasapoti kwa sababu ya chama chao kukilinda. Ni hatari sana kulinda chama ukatambua ukaacha usaliti wa taifa lako linaangamia dhidi ya hawa magaidi wanaoongozwa na Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwovu, mchafu na gaidi. Anasapotiwa leo na wanaomuunga mkono, wanaomlinda kwa bunduki, kwa sababu mabilioni ya pesa naibiwa, hakuna uwajibikaji, hakuna anayezuia kuiba. Wanaonga mabilioni ya pesa kununua taarifa, kuendelea kuua watu na kuumiza watu, wabaki madarakani. Leo nimeona toka juzi na jana nimeona vyombo vya habari vya nchi hii, hivi vyombo vya kigaidi, hivi vyombo vibaya vyote wanarusha taarifa tu ya Mwigulu Nchemba na Katambi, kutisha, kuumiza, kutia hofu kwa wananchi. Sasa hakuna mwananchi asiyejua sasa hivi haki yetu ni ipi. Hakuna asiyejua utambuzi wa katiba hii mbovu kwa maandamano ni haki yetu. Mimi nataka nimwambie kitu tu kimoja, kuwa haya maandamano ni haki yetu kikatiba. Hivi vitisho vya kijinga na vya kipumbavu, kuvidhibiti vitisho hivi ni kutoka kwa maelfu na maelfu. Nani atatuumiza? Tunakosea sehemu moja tu, kwa maandamano tunaitisha kikatiba na ni haki yetu, lakini hawa wauaji tunawapa nguvu sana kuyafanya wanayoyafanya, kwa sababu tumekuwa kwa hatutoki. Sasa ili tufanikiwe kutoka, tufanikiwe kama tulivyoona Sri Lanka, tulivyoona mataifa mengine yote, na jana juzi tunaona tu hapa South Africa, pamoja na ubaguzi, lakini kuna muda mwingine wanazungumza ni sahihi kwa Waafrika wa nchi nyingine wameshindwa nchi zao, viongozi wao waovu wanakuja kujazana hapa, wameandamana. Hata Ramaphosa kaamua kuunga mkono maandamano yale kwa sababu kaona yale maandamano hayamuhusu yeye kumtoa madarakani. Sasa na sisi ni lazima tutoke na wingi wetu, na ndio silaha yetu. Kama hamjui, mnatumia nguvu nyingi kuzungumza vitisho tu, vitisho tu.
Havitusaidii tena hivi. Hawa wauaji hakuna siku wataacha kutoa vitisho. Hawa nkuwadhibiti kutoka kwa wingi wetu. Dada Maria nasikika kwa sababu jeko napiga kelele mwenyewe.
Au unasikika, unasikika, endelea.
Asante. Leo kuna mtihani wa hii space. Sasa mimi nikwambieni tu, tujikite zaidi.
Sana.
Hii tarehe 7 mwezi wa 7 tutoke na tuweni tayari kutoka. Nyumba zote zifunguliwe milango, watoto wote watoke, wazee watoke, twendeni barabarani. Wataua wangapi hawa? Na hawawezi, hawana huo ujanja. Wanafanikiwa kutuumiza kwa sababu tunatoka wachache. Ndugu zangu Watanganyika, hawa ambao wamejipa mamlaka, wameamua kuyafanya kila aina ya ubaya kwa sababu ya matumbo yao. Msikubali tena kununuliwa. Hii milioni 100 ya Katambi anaosoma ananunua taarifa, tambua kwa wewe utanunuliwa kwa taarifa hiyo, lakini mwaka mmoja ujao mbele utafirwa wewe na mama yako na dada yako na wewe mwenyewe. Kama mimi mjahidi maandamano 2001, mimi ni muhanga nikiwa mdogo, nimedhalilishiwa mama yangu, dada zangu, nikiwa naona niko mvunguni na yaona haya. Nishasema sana hapa, yale yametokea Tanganyika, wangapi wamefanyiwa uchafu na uovu kama huu, wengine wameona, wengine wameuawa. Mfano mke wa Mdude Nyagali anamuumizwa mumewe, kupigwa vyuma na kuumizwa na kuburuzwa kwenye nyumba yake, anaona live. Sasa tusiwe kila siku tunaongea hapa magumu tu. Hii tarehe ni muhimu sana, tarehe 7 mwezi wa 7. Tuweni tayari, hii ni bado siku chache sana, siku 5, siku 4. Tuweni tayari kuikomboa nchi, tutoke kwa wingi sana, tufungue milango ya nyumba zetu, nyumba tuzifungue, watu wote tutoke kwa ajili ya ukombozi. Hili taifa ni gumu sana. Nyinyi mnakuja na taarifa si bodaboda si nani. Dada Maria, mimi nayaona mengi, sitaki kuyasema kwa sababu nahisi kama tukiyasema kama tunatisha watu. Watu wahamasishwe kutoka maandamano ya 2001 Zanzibar, Wapemba ndo tuliuawa wengi, lakini ndo tulitoka nyumba zote, tulitoka nje wote, tuliingia barabarani. Na ikaja katoka nguvu kubwa kutoka Tanganyika, jeshi la wananchi likaja na marokopta na meli, wakatuzamisha, wakaua, wakafanyaje, wakabaka, wakalawiti. Kuna watu, kuna familia mpaka leo dada zao, ndugu zao mpaka kesho hawajawaona tena. Huu ni utaratibu wao hawa watu. Wanaambiana huu watu baki madarakani, wanaambiana lazima utumie dola baki madarakani. Sasa nguvu yetu wananchi ni wingi kutoka barabarani, na tusitishike na tusiogope. Tumwambie Mwigulu Nchemba ni mjinga na ni mpumbavu, hajachaguliwa na wananchi, ni gaidi, ni kiongozi asiyekuwa na mamlaka ndani ya nchi hii. Atambue tu, kwa sababu wametudharau wa Tanzania, wametudharau wa Tanganyika, watambue sasa muda umefika na wao kuwadhibiti. Na ndugu zangu niwaambieni tu, ndugu zangu tuambieni, tarehe hii tutoke. Hatujatoka, tutoke tarehe nyingine hiyo hiyo inayofuatia. Na lazima tusake viongozi hawa haramu, tusake familia zao na biashara zao. Kususia tumeshindwa. Je, tunashindwa kuunda magrupu yenye nguvu kubwa kudhibiti hawa wahuni? Zanzibar sisi tuliweza, tukaja tukahadaliwa na hii katiba hii ya mchanganyo mchanganyo wa serikali moja ya kitaifa. Ni mtihani mzito. Sasa vitisho vyao kina Katambi ni mpumbavu, ni chizi, na dua nje na dua mbaya tuwaombee dhidi ya ukatili wao. Tarehe 7 mwezi wa 7 hii hiyo ni siku muhimu sana. Mimi naomba mtoke tu, tutoke kwa wingi, kwa maelfu, alafu tuone tujaze barabara zote, mitaa yote, yote. Ndugu zangu na nyinyi TV, msio mnazoacha TV zenu kuonesha familia zenu ujinga anaongea hawa kina Katambi na Mwigulu Nchemba, gaidi huyu chizi asijielewa, PhD mpumbavu, Wanaongozwa na kimama kichafu kisichokuwa na elimu, kijinga kisagaji, kwa sababu ya maslahi ya nchi wanaiba mabilioni ya pesa. Watanganyika gani hawa? Hii nchi imeparalyze, haina jeshi kwa ajili ya wananchi, haina polisi kwa ajili ya wananchi. Hili yote ni kundi la kigaidi. Tulishirikishe kwani kulichukia kundi hili baya na utawala huu mbaya. Tarehe 7 mwezi wa 7 tutokeni wote nje kwa ajili ya kuikomboa nchi. Samia lazima atoke madarakani na wote waajibike. Hawa ni wauaji magaidi, lazima tuzungumze ukweli. Na Watanganyika, acheni unafiki, amkeni kukomboa hii nchi. Acheni maslahi binafsi ya bilioni milioni 100 ya Katambi aliopewa na Samia na gaidi malaya huyu, anampa hela, wanaenda wananunua lodge kumuua dereva wa John Heche. Alafu Heche ile tunamuona anafanya ziara kutembelea familia nyingine, alishindwa kutembelea familia ya Mdude Mbeya. Tuache na siasa za kijinga kama hizi. Lazima awe na simanzi na akae chini, aambie raia tokeni tena tarehe 7 mwezi wa 7, haiwezekani tena. Tusidanganyane hapa, tunalinda chama gani? Hawa watu hawakubali tena chochote hawa. Bila nguvu ya umma tusidanganyane, tusigawanyike, ni lazima tuweni wamoja. Tarehe 7 mwezi wa 7 watu wote watoke, na ngwambie hawa ambao wako madarakani kiharamu wanazungumza tumekamata mtu wa kutengeneza mabomu, oh, sijui upumbavu gani. Haya yote wanayoyataja wao tutafanikiwa kuyafanya pale wanapotuzuia kutoa haki yetu kikatiba nchi hii, kuongea, kukosoa na maandamano. Tutafikia huko wanakokitaka mapema sana, na inshallah tuwatambue hawa watu ni wabaya na tuwadhibiti kwa njia yote. Tarehe 7 mwezi wa 7 tuwe tayari kuikomboa nchi. Damaria, mimi nashukuru, asante sana.
Asante sana Mjahidi, shukran sana. Umeongea jambo hili la kuhamasisha watu watoke kwa sababu yetu ndio nguvu yetu na usalama wetu. Hili swala tumeshalisema sana na sitalirudia, umeliongelea vizuri. Ni muhimu watu watoke kama tunataka kuhakikisha kwamba sio tu tunafanikiwa, lakini pia haya masuala ya mauaji na kuumizwa yanapungua, basi ni lazima watu watoke. Sama, karibu, alafu Ninja.
Asante dada Maria. Za siku
Salama tu, karibu sana.
naona leo mtandao kidogo nauona hauko vizuri.
Ndio, lakini sisi tunaendelea, haijalishi.
Si, okay, si tuna matatizo tu siku hizi, ukipanda kule TikTok tu wana ban permanent account, permanent account. Siku hizi imekuwa mtindo, kila tunapopiga nondo wana ban account. Yaani hizi pesa alizopewa Katambi zinamsumbua. Maanake kushusha akaunti, ukiona akaunti yako imepigwa permanent, ina maana wamepeleka pesa kwenye kampuni, sababu TikTok huwa wanatoa warning. Kwa hiyo mkiona permanent ban, tena unapigwa permanent ukiwa umelala usiku, unaamka asubuhi unaikuta hivyo, jua saa hela imepelekwa. Yote tu ni kwa sababu wanatuogopa.
Yaani nasikitisha.
Okay, nitajikita kwenye mada. Maandamano ni haki ya